Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, an-nabiyul khatam wal imamul ma'sum wal huswatul hasana wal qudwatul musla, sharaful hawadir wal bawad, zinatul nawad, hawa muhadi wa hafadhal had. Ya taridan, ya taridan mala'a ad-dunya ismuhu wa hada lahnan ala kulli shifa wahda zihratuhu usturatan lataluqaha awatun amruha. Amma ba'd, ikhwatul islam ibadallah, ya ikhwatul iman, enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafs bittaqwa Allah azza wa jalla. Kwanza hakuna budi kujihusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala, wa itiba'u fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema watakun minkum ummatu yad'una illa li khair, yad'una illa li khair, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuwa watakun minkum ummatu, lipatikane kundi katika watu, yad'una illa li khairi, likilingania ghairi, wayamuruna bil ma'ruf, na Na kukatazana maovu, na kukataza maovu, maovu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza kuwa tusiyafanye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khayru umma, nyinyi ni umma bora, nyinyi ni umma bora. Ukhrijat linnas, mkitoka kwa watu. Ta'muruna bil ma'ruf, na mkiamrisha mema. Watanhauna 'anil munkar, na kukataza maovu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa walmu'minuna walmu'minat, waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wenyewe kwa wenyewe ni marafiki. Ya'muruna bil ma'ruf, na wakiamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, na wakikatazana maovu. Wayuqimuna as-salata, na wakisimamisha sala, wayutuna az-zakata, na wakitoa na zaka. Wayuti'una Allah wa rasulahu, na wanamtii Allah na mtume, na wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hao ndio waja wema, hao ndio waumini, hao ndio wacha Mungu, hao ndio wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Ila undugu wetu sisi ni pale tulipotamka kalmatu tauhidi, kalma tukufu, kalma sahihi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na tafsiri ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina amanu, hakika waumini wa kweli billahi war rasul, ni wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume. Thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka. Wajahidu, na wakafanya juhudi, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zao na nafsi zao. Dhalikum khairun lakum, Anasema kufanya hivyo ni bora kwenu mkiwa mnajua, na mkifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaghfir lakum dhunubakum, atawasameheni madhambi yenu, wayudkhilkum jannat, na atawaingizeni katika pepo yake, tajri min tahtiha al-anhar, yanayopita mito mbele yake, wa masakina tayyibatan fi jannat, na maskani mazuri ya pepo ya milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufuzu kukubwa, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Wa ukhra tuhibbunaha nasru min Allah, na atawapeni mvipendavyo, na hiyo ni nusra kutoka kwa Allah na ushindi ulio karibu. Wabashir almu'minin, na wape bishara njema waumini, na wape bishara njema waumini. Ana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema illa la tadkhul janna hatta tu'minu, hauwezi kwanza kuiona pepo mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahab, na hauwezi kuipata hiyo imani mpaka mfanyaje? Mpendane. Ndugu zangu katika imani, na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema awala adulukum ala shay'in, je, nisikujulisheni? Je, nisikujulisheni biashara? Je, nisikujulisheni jambo ambalo dha fahtumuhu tahbabtum, ambalo mkilifanya mtapendana. Akfi salam bainakum, bayanini salam baina yenu. Akfi salam bainakum, bayanini salam baina yenu. Ma salam ni nini? Salam, assalam, salam tafsiri yake ni amani, na salam ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na salam, kuna pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala inaitwa Darus Salam, jengo la amani, jengo la amani, Darus Salam, jengo la amani. Ndugu zangu katika imani na Allah subhanahu wa ta'ala anasema tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, maamkizo mema siku ya kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala ni salama na amani, ni salama na amani. Wa a'adda lahum ajran karim, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi ujira ulio mkuu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi ujira ulio mkuu. Ndugu zangu Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu ansara Allah, kuweni wasaidizi wa kuinusuru dini ya Allah. Kama qala Isa bin Maryam, kama alivyosema Isa bin Maryam lilhawariyina man ansar ila Allah, ni nani atakuwa msaidizi wa kuinusuru dini ya Allah? Qala alhawariyuna nahnu ansar Allah, wakasema sisi tutakuwa wasaidizi wa kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faamanat ta'ifatun min bani Israila, kundi moja la wana Israili likaamini. Wakafarat ta'ifatun, na kundi lingine likakufuru. Faayadina alladhina amanu, na tukawapa nguvu wale walioamini. Ala haduhihim, juu ya maadui zao. Faasbahu dhahirin, na likawa lenye kushinda. Ndugu zangu Waislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema idha tabayatu bil'ina, mkijishughulisha na mambo ya biashara, business, magari, majumba ya kifahari, majumba ya kifahari, maduka makubwa makubwa, waradhitu bizarai, na mambo ya vilimo. Leo hii utakuta mtu ana shamba heka 1000, heka 100, heka 100, vilimo vikubwa vikubwa na vilimo vidogo vidogo, vilimo vikubwa vikubwa na vilimo vidogo vidogo. Ndugu zangu katika imani, na pia waqadtum aznab albaqra, na mambo ya kufuga mifugo. Leo hii utakuta mtu ana mang'ombe, ana mambuzi, ana mafarasi, ana mangamia, mang'ombe 1000, mang'ombe 100, mifugo mikubwa mikubwa na mifugo midogo midogo. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wataraktuhumul jihada fi sabilillah, na mkaacha kufanya juhudi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salata Allahu alaykum dhulla, bas Allah subhanahu wa ta'ala atawapeni nini? Udhalili, unyonge, umaskini, ufqara. Allah subhanahu wa ta'ala atawapeni magonjwa mbalimbali. Kwa nini? Tumeiacha kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kazi ambayo waliofanya mitume, kazi ambayo waliofanya masahaba, masahaba ambao walioteseka kama Bilal bin Rabah alianikwa kwenye jua na akaekewa jiwe kifuani, akaambiwa kwamba aseme miungu ipo mingi. Yeye Bilal bin Rabah akisema Allahu ahadu, Allahu ahadu, Allahu ahadu, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja. Kila akiadhibiwa yeye anasema tu Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja tu. Allahu ahadu, Allah ni mmoja. Allahu ahadu, Allah ni mmoja. Allahu ahadu, Allah ni mmoja. Kila akiadhibiwa. Masahaba waliteseka sana, masahaba waliteseka sana, waliteseka sana kwa kufanya hii kazi ya da'wa, kwa kufanya hii kazi ya da'wa. Kwa hiyo sisi tukiacha kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kazi ya mitume, Allah subhanahu wa ta'ala atatupa udhalili na unyonge na umaskini na ufukara, na Allah subhanahu wa ta'ala atatupa magonjwa mbalimbali. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.